Hivi maendeleo ni mazuri sana kote nilikopita, sababu nilianza kupiga kura mimi mwenyewe. Mimi napigia kwenye jimbo la Shauri Moyo, shehia ya Saateni, na nilianzia hapo kwenye kupiga kura, lakini pamoja na mpaka nimefika hapa tayari nimeshazunguka vituo kadhaa, na kila nilimopita kila kitu kiko vizuri kama nilivyokuta hali iliyopo hapa Fuoni. Naona mazingira ni mazuri sana, hata malalamiko, maanake kama nilikuta lalamiko la mtu tu tena mmoja nje, yeye alichelewa kubadilisha kitambulisho, nafikiri anacho kile cha zamani, ndio huyo mmoja tu, lakini karibu maeneo mengine yote hiyo changamoto pia hakuweza kufanya hilo jambo, ndo kaja kalifanya, kaja kwa ajili ya kupiga kura, lakini bahati mbaya ikawa hali ndo imejitokeza kama hiyo. Lakini kwa maeneo yote kuko salama, hakuna vurugu, hata mikusanyiko. Kwa hiyo kazi wanaofanya kwanza walinzi wetu kwa maana ya kulinda usalama wa maeneo ya kura iko vizuri, lakini hata wasimamizi wa shughuli za upigaji kura wote wa ZEC pamoja na wa INEC naona wanafanya kazi kwa kushirikiana vizuri sana, na kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi sana, sivyo ambavyo wengi tungetegemea. Tungetegemea labda kungekuwa na mafoleni na mavurugu, lakini hata foleni ukiikuta basi ni ile ambayo inatembea, sio ambayo watu wako stagnant kwamba mtu amepoteza muda wake mwingi sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba na hata maeneo ambayo yamechaguliwa, maskuli ambayo yanatumika, na ukizingatia skuli nyingi hizi ni mpya, majengo yako vizuri, kwa hiyo miundombinu ni rafiki sana kwa shughuli hii ya upigaji kura. Kwa hiyo tunashukuru sana, mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na mie bado niko kwenye ziara naendelea na nitamaliza wilaya zote za Unguja.
Mara hii umekwenda vizuri, tofauti na miaka yote ya nyuma. Kwanza movement kidogo afadhali, mara hii zimepungua, pako shwari mpaka mitaani mpaka hapa, hakuna mambo ya mafoleni makubwa. Kwa kweli wameratibu vizuri sana, uchaguzi mzuri kusema la uhaki, na wamejua kujiorganize vizuri kuanzia matawini, majimboni, yani vizuri sana, tofauti na miaka yote ya nyuma. Iko perfect kabisa, hakuna mashaka wala matatizo, yani hakuna hofu, mtu anakuja na furaha.
Zoezi mpaka sasa hivi muda huu linakwenda vizuri, na tukiangalia hali ya utulivu iko vizuri, watu wanakuja kupiga kura, lakini tukiwa tuna amani kabisa, jambo ambalo naweza kusema hatukulitarajia. Sisi tulijua kutakuwa kuna mvurugano, lakini pia ambao washughulikiaji wetu wa tume ya uchaguzi ya INEC pamoja na ZEC wamejipanga vizuri katika kuhakikisha watu wanapiga kura wakiwa katika hali ya utulivu kabisa. Vijana ambao kwa mara ya kwanza ndio wanapiga kura na wale ambao wanaendelea kupiga kura, niwaambie kitu muhimu kwamba kura ni haki yako, lakini amani ni wajibu wako. Tukizingatia kwamba amani ya nchi yetu inapopotea, basi haiwezekani kuipata tena, naweza kusema itachukua muda mrefu. Kwa hiyo wajitokeze kupiga kura, waiangalie hali iliyokuwepo sasa, hali ya amani, basi na wao waendelee kudumisha amani, na pia niwatoe woga, niwatoe hofu. Hakuna kitu ambacho kitakachokuzuia wewe usipige kura au usimchague yule mgombea ambaye unayemtaka. Jitokeze kijana, upige kura kwa sababu ni haki yako ya kidemokrasia.
Huru kutokana na zoezi hili la uchaguzi mkuu wa kitaifa, tunakwenda salama na tunahakikisha katika jimbo letu na majimbo mengine tutamaliza kwa salama. Kwa hivyo mimi tu napelekea wito ndugu zangu, wananchi wenzangu, majirani, vijana na hasa vijana wajitokeze kwa nguvu, na mimi na shahidi wa hilo kwamba wanajitokeza kwa nguvu. Maana yake ninapita kwenye vituo, wako vizuri na zoezi linakwenda.